Wanabunge hoye! Wanabunge hoye! Kwa majina ninaitwa Red Pen na mimi ni mtetezi wa serikali ya William Samoei Ruto. Na Mr. Speaker, kwa sababu hii ni bunge, kila mtu ana haki ya kutetea serikali anayoitaka. Ukweli uongo jamani? Mr. Speaker, mimi ninamuunga William Samoei Ruto kwa sababu yeye alipokuja, alipotaka uongozi, Mr. Speaker, alikuja na bottom up economic agenda. Na wakati tu alipoapishwa, Mr. Speaker, William Samoei Ruto alichukua watu wote ambao walikuwa wanataka mikopo akawapatia Hustler Fund, Mr. Speaker. Hata wengine wetu hapa hatujalipa hiyo fund. Ukweli uongo jamani? Mr. Speaker, Mr. Speaker, mtu wa chini, Mr. Speaker, yule mtu ambaye anasema 500 ni kidogo, hajui ya kwamba 500 unaweza nunua kuku. Sisi ni wafugaji kule wa kuku, unaweza nunua kuku akataga mayai akaweka, wakaenda wakaenda mpaka ukanunua ng'ombe na shamba. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa unataka 10,000, William Ruto ni mtu ambaye anataka mtu ambaye anajituma, na ndio manake alikutest na hiyo 500 ambayo mpaka sasa hujalipa, na nafaa ulipe uendeleze nchi. Mr. Speaker,
Uko nje ya mada, uko nje ya mada, rudi pale pale kwamba Rais William Ruto anaambia Kalonzo hajajenga barabara kule kwao. Rudi kwa mada tafadhali. Mambo ya 500 unatuongea siku nyingine, tafadhali soma hapo hapo, rudi hapo.
Sawa Mr. Speaker, wajua nilikuwa ninajenga mada yangu, lakini ni sawa kwa sababu wewe ndio kiongozi, nitaenda hivyo hivyo. Mr. Speaker, wajua rais ni mtu ambaye anaangalia mtu ambaye huyu mtu je, akipewa hii nchi ana maono ama hana maono? Na ndio amemchallenge Kalonzo, amemuuliza Kalonzo, wewe bwana, alafu Mr. Speaker, to make it more worse, alitaja 50 ndio Kalonzo akuja ajitetea aseme 40. Sasa wakati anasema bwana mimi nimekuwa kwa uongozi miaka 40, sio 50 yenye umesema. Na ndio rais akamuuliza, miaka 40 wewe hujai jenga, hata kwenu ni vumbi. Je, hao wananchi wa kule Homa Bay, kule Migori, kule Turkana, kama kwako kwenyewe hujajenga barabara ni vumbi, je, utajengaje barabara ya kwenda utajengaje barabara ya magorofa na kuwa na ajenda ya Singapore? Mr. Speaker, mimi ninasema hivi, Kalonzo kama anataka kukuwa rais wa hii nchi ni ajipange, asitembee na Riggy G. Kalonzo akitembea na Riggy G sisi hatumpi hiyo, nakwambia wazi, tuko wengi. So Mr. Speaker, Mr.
Order member,
Speaker,
order members, order, order, order members, kwa sababu yeye peke yake anayetetea serikali, mpe nafasi.
Mr. Speaker, mimi ni mtu.
Yeye peke yake tokeni kule. Yeye peke yake, naomba tafadhali, hata maswali msimuulize, kwa sababu ndio peke yake. Tutamaliza.
Mr. Speaker, I think you should protect me. When the member on the floor was bringing his point, there were no heckling.
No.
So kindly allow me to articulate my issues.
Okay, thank you.
This is what I'm saying, that if Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is actually aspiring to be the president of this country, then we must look at his friends. Who are his friends? Riggy G, when he was in government, he was saying that, in fact, Riggy G was part and parcel ya kusema ya kwamba sisi watu wa ODM na Azimio tusiandamane. Mr. Speaker, yeye ndiye alikuwa anasema tusiweke sufuria kwa kichwa. Sasa Mr. Speaker, huyo huyo ambaye sasa ametolewa kwa serikali anakuja anasema ya kwamba hii serikali ya William Ruto ni mbaya. Je, wakati alikuwa ndani hiyo serikali ilikuwa ni mbaya ama si mbaya? So this is a challenge we are giving Kalonzo, that if he wants to be the president of this country, kwanza Mr. Speaker, Mr. Speaker, I'm addressing you. Kwanza Mr. Speaker, Kalonzo aanze na hapa mashinani. Tunataka MCA wa Wiper, tunataka mbunge wa Wiper, tunataka gavana wa Wiper, ndio sasa tujue kama huyu mtu ako serious. Lakini sasa kama kwa mfano hapa Changamwe, hapa ndio kuna Wakamba wengi, Mr. Speaker, lakini hakuna MCA wa Wiper, ama ninadanganya wa jamani? Sasa kama Wiper inataka kuwa serious, Mr. Speaker, and I'm so much happy that now today kuna Wiper mashinani. Sisi tunataka nyinyi msikae kule ofisini, mkuje hapa mmobilize, mkue. Hata mimi ninaweza badilisha kura yangu kama mtakaa vizuri, lakini kama hamtajipanga vizuri, Mr. Speaker, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Ruto anaenda 10 bila break. Thank you very much.
Point of order, point of order, please. From former MCA wangu wa Kipevu.
Anataka kuniuliza?
Ah, niko na swali ya kujibu.
Mr. Speaker, sir, I would like just to inform my dear learned friend that Wiper is a national political party. It's not for Kambas. So we withdraw that and continue. Thank you.
Mr. Speaker, as I withdraw and continue, one thing that the former member of our county assembly must know that the majority residents of this constituency are Kambas. And Wiper, like for example, if you ask me about ODM, ODM, majority of the members are from Luos, from Luo Nyanza. That is what I'm telling you. When you talk of UDA, in fact, all the members from Rift Valley, they are UDA. So politics is local. You must start with the people who owns you. Those are the people that will elect you first.
Okay.
So if Kalonzo Musyoka hana ile nafasi, kuna nafasi.
Another question. Very
Mr. Speaker, I think I should
Utajibu maswali. Chukua swali ya mwisho.
yakuje 10.
Chukua maswali ya mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii na wageni wetu na wasalimia, hamjamboni. Nimeona mheshimiwa hapa ameuliza swali nzuri sana ati Wiper is a national party. Kwa maoni yangu nikiangalia hapa, ukiangalia ile structure ya ODM wakikaanga mali, unaona utakuta Mluya pale, utakuta nani pale, lakini hapa nikiangalia wote ni kama jamii moja. Sasa international party haji.
Mr. Speaker, allow me to say this, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Order, order members, order members, order members.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, allow me to say this.
No information this time.
Let us not,
Please.
Mr.
No question, no information.
Speaker,
People, proceed.
Mr. Speaker, let us speak the truth. What I'm saying, I'm not saying that Kalonzo cannot be the president of this country. But what I'm challenging him is that just like the MP who has been here, the honorable member who has been here, he has said that let him blame.
Let him make Wiper. Hata tuna
Tunataka SG wa Wiper akuwe Mjaluo. Tunataka SG wa Wiper ama treasurer wa Wiper akuwe Mbaluya. That is what I'm saying. So in short, this is what I'm saying. That if Kalonzo Musyoka is really ready to deliver this country, then he must start with grassroots. Hapa mashinani ndio tunataka tuone hii Wiper kama ni ukweli, kama ODM, Mr. Speaker. Sisi ni national, tuko kila mahali.
Summarize, summarize.
So Mr. Speaker, sisi tukiwa broad based tunasema ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akuje tukae pamoja na yeye tumpatie udeputy ili 2032 akuwe rais wa hii nchi kwa mara ya mwisho peke yake, Mr. Speaker. Thank you very much, Mr. Speaker.